Ambapo ibada ya misa ya Richard Otieno, mwanaharakati aliyeuawa eneo la Elburgon huko Molo, inaendelea katika kanisa Katoliki la St. Peter's huko Elburgon. Kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu wa habari Chichi Josephine ambaye ananijuza kwamba tayari imekamilika. Tunaungana naye kwa njia ya moja kwa moja, labda tujuze misa hii iliendelezwa kwa njia gani, Chichi?
Ruga, ibada ya misa ya Richard Otieno ambaye ni mwanaharakati aliyeuawa takriban wiki mbili imeshakamilika hapa katika ukumbi wa kanisa Katoliki la St. Peter's lililoko kwenye eneo la Elburgon, eneo bunge la Molo. Niliki kwamba kama nilivyokueleza ni kwamba imekuwa tu hali ya hofu na huzuni wakati ambapo tumekuwa tukifanya misa hiyo kwenye ukumbi wa St. Peter's, lakini pia nikakueleza hapo awali kwamba wengi ambao ni wanaharakati wa kazi pamoja na viongozi wa kidini pamoja na wale ambao ni viongozi wa kisiasa waliweza kufika hapa ili kuweza kuhudhuria misa ama ibada ya misa ya Richard Otieno. Lakini bila kupoteza wakati nitakuwa nikizungumza, maana kuna mengi ambayo yameweza kuzungumzwa na wale ambao ni viongozi wa kisiasa, lakini niruhusu tu niweze kuhusisha wale ambao ni wanaharakati. Elewa kwamba yule ambaye ni Richard Otieno alikuwa mwanaharakati ambaye alikuwa akifuatilia sana zile ambazo ni siasa za eneo la Molo, na hivyo basi tutakuwa tu tukizungumza mengi na wale ambao ni wanaharakati wakati ambapo wanamuona mmoja wao ameshaondoka, kwa wao wanahisi vipi? Labda Bi Assumpta, nizungumze na wewe kwa ufupi sana, wakati ambapo tunafanya ibada ya misa ya Richard, labda ni kipi ambacho kinaenda ndani ya moyo wako ama ndani ya kichwa chako kuhusiana na swala la Richard Otieno?
Asante sana Chichi, majina ni Assumpta Wangui wa Muiruri. Mimi ni kiongozi katika Nakuru County na mtetezi wa wananchi na haki za kibinadamu. Tuko hapa kwa sababu ya kumwomboleza shujaa na kiongozi katika Nakuru County kutoka Elburgon katika constituency ya Molo. Mimi kama kiongozi na mama nina uchungu mwingi na inakera moyo ya kwamba hakuna security katika nchi yetu ya Kenya. Hakuna security ya viongozi hata wachipukizi wachanga kama Richard, wale ambao wanadhaminiwa kukuwa viongozi ambao wanachipuka. Na sasa tunaomboleza tukienda kumzika Richard. I only have one word to this government. You better give us security. If you don't give us security, we will secure ourselves. And it shall not be easy for you. We will not bury any other child. We will not bury any other youth. We are not ready as mothers to bury our children. They should bury us. And we are saying justice for Richard. Justice for Richard. Otherwise, us, as the people of Nakuru County, we shall get that justice because we know our unity, our power, we can do it. And we are not joking. The government, may you understand this. We don't want this, that killings and oppressing our young men and women. Thank you.
Shukran sana Bi Assumpta. Labda nizungumze na wewe ukiwa kama mwanaharakati na pia mkazi wa eneo bunge la Molo. Je, unahisi vipi wakati ambapo tunafanya ibada ya misa ya Richard ambaye alikuwa ni mmoja wa watu ambao waliweza kujulikana sana katika eneo hili?
Naitwa Muigai Mboro, mkaaji wa Molo na mwanaharakati kama mwenzetu Richard. Niseme ya kwamba siku ya leo tuna huzuni mingi sana. Hamwezi ziona kwa uso zetu, lakini tuna huzuni sana kwa sababu kijana ambaye alisimama na ukweli, aliyesimama na haki, walimpiga shoka wakamuua. Lakini lile jambo naweza ambia dunia mzima na Kenya mzima ijue ni ya kwamba hakuna maneno ambayo Richard alikuwa anasema ya kuwe yatabadilika. Vile whatever Richard believes in, tutasimama. Kama alisema njia fulani ni mbaya, tutazidi kusema ni mbaya na hatutaogopa. So niombe Wakenya ya kwamba na wanaharakati wenzangu tusimame vile Richard alisimama bila kuogopa, na hatutanunua uoga, na tutazidi kusimama. Kama serikali inaenda vibaya, tutasema ni vibaya. Kama maneno inaharibika, tutasema inaharibika mpaka mwisho.
Shukran sana kwa kauli yako. Wewe ukiwa kiongozi kijana, na wakati ambapo unaona kijana chipukizi ama kiongozi chipukizi ameweza maisha yake imefika tamati, unahisi vipi wakati ambapo tunafanya ibada ya misa ya Richard?
Ni jambo ambalo limetutia hofu sana kuona ya kwamba serikali ambayo ilichaguliwa kwa wingi sana na vijana hatimaye haichungi maisha ya vijana. Ni jambo la kuogofya the entire Nakuru County. Sio kifo cha Richard peke yake, kuna kifo cha Brian Odhiambo pale katika bahari ama ziwa Nakuru. Kuna vijana wengine ambao wamepotea within this country na ni frustrating. Richard ni just amezaliwa 92 after I was just born 91. Niseme kumpoteza yule kijana Nimeona uchungu sana kutoka kwa familia yake, kutoka kwa bibi yake na watoto. Niseme ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto iko na jukumu la kuhakikisha hawa vijana wamechungwa, maisha yao yamehifadhiwa. Hata serikali ya mkoloni haikuwa na tabia kama hii. Hii ni tabia ambayo inafaa kuchukiwa. Hata wanyama hawajafika hapa. Tuseme huyu kijana alijitolea, ametoka kule Ujaruoni, amefika hapa Ukikuyuni na akakuwa wa manufaa kwa watu wa hapa hivi. Wale ambao wamefanya hili jambo, shame on you, na wasijua peace in their lives.
Shukran sana kiongozi. Hivyo basi Joash, elewa kwamba ni kauli, wito na kilio cha wengi kutoka eneo la Molo, na elewa kwamba ni eneo bunge mojawapo ya maeneo bunge katika kaunti ya Nakuru. Na hivyo basi yule ambaye ni mwanaharakati Richard Otieno aliweza kupoteza maisha yake takriban wiki mbili ambazo ziliweza kupita, lakini eleke kwamba wengi ambao ni wanaharakati, viongozi wa kidini pamoja na wale ambao ni viongozi wa kisiasa bado wanazidi kulenga macho yao kwa serikali na hususan mamlaka za kuweza kufanya uchunguzi zikaweza kuhakikisha kwamba kifo cha Richard kimejulikana kilitokana na nini na labda ni kina nani ambao waliweza kutekeleza mauaji ya Richard Otieno. Na pia kinajiri wakati ambapo pia tumeweza kuona baadhi ya vijana wakitoweka kama yule Brian Odhiambo ambaye kwa sasa bado hajajulikana alipo, lakini ni swala ambalo bado tunazidi kulenga macho yetu kwa zile ambazo ni sekta za uchunguzi zikaweza kuhakikisha kwamba haya yote yanapata majibu kutoka kwa maswali ya wengi ambayo yanaibuka. Kutoka kwangu sina la ziada. Ruga, chukua usukani. Jina langu ni Chichi Josephine.
Naam, asante sana Chichi Josephine, tukimpokea moja kwa moja kutoka kaunti ya Nakuru, na bila shaka taarifa hiyo utakuwa ukipata kwa njia kamilifu kwenye taarifa zetu zifuatazo za saa 10, saa 1 na pia saa 3 kutoka kwake Chichi Josephine. Mbali na hayo sasa.